Wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe wamewaomba wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika soko hilo kufuata utaratibu na maelekezo yanayotolewa na Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B, yakiwemo ulipaji wa kodi, usafi ili kuepusha matatizo yasiyo lazima. Wamesema wapo baadhi ya wafanyabiashara hupuuza maelekezo yanayotolewa yakiwemo uvaaji wa sare, ulipaji wa ada, kukata leseni, hupelekea kuzorotesha maendeleo. Hayo yamejiri mara baada ya ziara iliyofanywa na mstahiki meya Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B Hamisi Hassan Haji na baadhi ya watendaji wake kufika katika soko hilo kufuatilia shughuli zinazoendelea na pia kusikiliza changamoto kwa wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe.
Nimefurahi sana changamoto iliyokuja na mstahiki meya pamoja na wafanyakazi wake. Kwa kweli nawashukuru sana. Changamoto ipo, lakini kama mimi mwenyekiti najitahidi sana, lakini kila mtu na tabia yake tuseme, lakini tunajitahidi. Wito wangu mimi kwa wafanya biashara wote tunajitahidi usafi. Sasa hivi tuwe wasafi.
Tufanye usafi, tuvae fomu, tukapime afya. Kwa ukweli tutafanya hiyo kazi. Changamoto kwa wasichana zetu tunawaajiri, tukaambia wavae fomu, yani ni wabishi. Lakini kwa sisi mabosi tutajitahidi kuwaambia. Kwa hiyo changamoto si kwa wasichana zetu ndio wabishi kupima afya na kuvaa fomu.
Kwa upande wao wafanyabiashara na wauzaji wa kuku wametoa malalamiko yao kwa mstahiki meya. Wamesema eneo wanalolichinjia limeleta mzozo kwa baadhi ya wachinjaji wengine, imepelekea kuwepo kwa machinjio mawili, moja lisio rasmi.
Sasa ilipotokezea hitilafu kuvunjiwa, ndio ikatoka kikundi kimoja akasema tunaenda kutafuta temporary ili mpaka tutakapopata idhini ya kufunguliwa kama itapatikana. Kwa hiyo ina maana baada ya kukaa kule, sisi kama mimi nilikuwa kwanza nikifight na wenzangu mpaka wenzangu wakakata tamaa kuhusu hii sehemu. Tukafight, tukafight, tukafight mpaka tukafanikiwa. Tulipofanikiwa tukapewa idhini ya kujenga banda temporary hili la uchinjaji, kawa tukapewa tu maelekezo mengine ili tuyafanye. Sasa kupata hii sehemu tuliambiwa tujenge kwa pesa zetu sisi wenyewe, isipokuwa sehemu itakuwa ni ya serikali na tutakuwa tunalipa. Kwa hiyo tukakubaliana bwana, ujenzi tulioanzia tunaanzia kila mtu mmoja atoe shilingi 100,000 ili tuweze kufanikisha sehemu ya kufanyia kazi. Sawa, tukakubaliana wote, wale wengine wakakubali, aliokuwa akakataa ndio ikabidi akakataa. Tukamwambia wakati bwana mmekataa, inabidi ni itakuwa hamfanyi kazi hapa, kwa sababu tulichokieka ni kuwa tuendeni tuhangaike tufanikiwe ili tuendelee kufanya kazi. Sasa alokuwa hakutoa pesa ndo akaambiwa hafanyi kazi, na sio mimi ninomstopisha. Mimi hata kuku sichinji, mimi nipo na pirika zangu nyingine nilifuatilia tu, kwa sababu kama hawa ni binadamu wenzangu na mimi ndo nilokuwepo hapa, nikafuatilia. Sasa ina maana ni kosa lake mtu mwenyewe, alikuwa hakuamini kama ili swala litakuwa lina ukweli ndani yake, kama sehemu itaweza kufanikiwa, kwa sababu kutokana na hali akaona kila siku huyo anakwenda anahangaishwa, mpaka kusema kweli wengi walikata tamaa, lakini mimi sikuweza kukata tamaa. Nikapambana mwanzo mwisho, na Mwenyezi Mungu akajalia wale nilokuwa niwafuata wakanisikiliza, tukafanikiwa kujenga hii sehemu.
Kipindi hicho cha mwanzo, kwa sababu ilikuwa kuna mvutano mambo ya malipaji huku bwana, watu wafanya kazi wanakimbia, shanifahamu. Kwa sababu mwanzo tulikwenda mpaka MANISPAA kule, kenda tukaambiwa bwana chinja temporary, tukawa tunacheza wenzao kule wote kwa ndo kumefungiwa, tukaja sote huku nafanya kazi, lakini wengine wakawa hawalipi huku.
Kwa upande wake, mkuu wa soko la Mwanakwerekwe Mwanahamisi Idi Hamisi amesema tayari amesharipoti katika baraza hilo na hatua mbalimbali zinachukuliwa kwa wafanyabiashara.
Tumekuja mara ya kwanza na mkurugenzi, wakaambiwa ili machinjio haya sio rasmi, wakaungane na wenzao. Wao wanaona mpaka sasa hivi hawakukubali. Mimi mwenyewe binafsi niliwahi kuja hapa nikakuta vijana wawili, nikawaambia na jeuri zao na matusi juu, wengine wakanitukana. Wawili niliwakuta hapa, hata kuna jamaa mmoja sijui huyu au mwingine alinisaidia hapa, alikwambia huyu mnaomjibu hivi ni nani, hamumjui kama ni mkuu wa soko? Tukaambia hapa machinjio mnayofanya haya si halali. Kwa hiyo unganeni na wenzenu kule, au nendeni ofisini mfuate zile taratibu za kupata ile machinjio. Kama mnataka kuhalalishiwa, lakini pia yatengenezwa, yaimarishwe, liyo chinjio halali na sisi tulitambue.
Akitoa ufafanuzi kwa wafanyabiashara hao, mstahiki meya wa Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B ameahidi kuzitatua changamoto zote zilizozungumzwa kwa wafanyabiashara hao.
Tukagundua kwamba kuna machinjio ya kuku ambayo hayatambuliki rasmi.
Kwa hiyo tukayakagua, lakini yakawa hajaridhisha kwa kweli. Kwa hiyo nikafanya jitihada kuwachukua watu wa afya ili kuja kuangalia kwa pamoja, lakini hayo machinjio yote watu wa afya wameshauri kwamba yale machinjio hayako salama kiafya. Kimsingi nikazungumza na watu wanaohusika pale ili kuwarejesha kwenye kundi lao la kwanza, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba walikuwa na kundi la kwanza wanafanya pamoja shughuli za kuku, lakini wakagawanyika kwa migogoro ambayo haina maana. In fact nimewakutanisha pamoja na sasa hivi watafanya kazi pamoja, na lile chinjio lile bubu tumelifunga rasmi, ni kuanzia leo halitatumika tena.